Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing.
Hizi ni ripoti za Ayo TV toka Nairobi, Kenya. Taarifa kuu ni kuwa Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto ameamrisha idara ya ujasusi nchini Kenya kuanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha maafa ya watu zaidi ya 73 ambao wamepatikana wamefunikiwa katika msitu lenye ekari 800 katika upande wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Inakisiwa kuwa watu hawa ni wafuasi wa kasisi mmoja nchini Kenya kwa jina Paul Mackenzie mwenye kanisa lenye jina Good News International. Siku chache zilizopita, shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya ilitoa taarifa kuwa zaidi ya watu 212 wameripotiwa kupotea na inakisiwa kuwa pia wao ni wafuasi wa kasisi huyu Paul Mackenzie. Hii si mara ya kwanza kwa kasisi Paul Mackenzie kugonga vichwa vya habari baada ya kushtakiwa mahakamani, lakini amekuwa akiachiliwa kwa dhamana. Rais Ruto alizungumzia jambo hili akiongoza gwaride la kufuzu kwa maafisa wa magereza zaidi ya 2300 nchini Kenya.
Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. More than 10,000 prisoners are serving sentences of 3 years and below. Further, 41% of the prison population is awaiting trial for bailable offenses. All these people need not be incarcerated. It is important for stakeholders in the justice ecosystem to seriously implement alternative dispute resolution and to consider alternatives to imprisonment for relatively minor sentences. I urge the judiciary to provide leadership in this matter and the Attorney General to initiate necessary engagements in this respect. To graduates assembled on the pass-out parade, your assignment is clearly spelled out for you. You will have the responsibility of performing your duties lawfully in a manner that promotes the objectives of our correctional system and complements our economic transformation agenda through occupational training. Most critically, you will be responsible for rehabilitating offenders into responsible and productive citizens who will not only successfully reintegrate into society upon return, but also contribute significantly to wealth creation and shared prosperity. On this, you have the support of the government of Kenya. You have my commitment at a personal level to support the entire prisons fraternity in delivering on the mandate assigned to you by the Constitution of Kenya.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.